Alright, Waswahili wanakuambia mambo yamechachuka, yamenoga, yametaradadi. Na hii ni baada ya Mange Kimambi kuonekana anamsupport na kuungana na Zari the Boss Lady kuhusu mtoto wake ambaye amejitangaza kuwa ni shoga na anapenda wanaume. Karibu mpenzi mtazamaji, na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Na moja kwa moja tukaenda katika habari yetu. Mpenzi mtazamaji, kitu ambacho amekifanya Mange kwa Zari kimeweza sana kuwashangaza watu wengi kwa sababu haijawahi tokea. Hii ni kwa mara ya kwanza Mange anamsapoti Zari, yaani anamuunga mkono kuhusu kile ambacho Zari amekisema kwa mtoto wake ambaye amejitangaza kuwa ni shoga, kwa sababu sisi tushazoea Mange ni mtu ambaye anapenda sana kumchamba na kumsema Zari kuwa ana fake life mara hivi, lakini safari hii Mange amekuja kivingine, yaani Mange ni mtu wa kumsapoti Zari kweli. Ama kweli maisha yanabadilika. Sasa twende tukaone kile ambacho Mange ameweza kukiandika, na nikuambie tu ni ukurasa maneno mrefu sana, na mimi kwa nini nikukoseshe burudani hii? Eti mpenzi mtazamaji, mimi lazima nikupe kile ambacho ni hoti, ni pambe na kimetaradadi, au unasemaje? Basi kaa nami mwanzo mpaka mwisho na twende tukaone. Kwanza kabisa ameanza kwa kusema hivi, this might be the only time I will defend Zari. Zari, love your son, not just love him but be proud of him. Accept him. Huyo mtoto mpaka kuingia live kujitangaza, it means anatafuta acceptance ambayo haipati nyumbani, so anatafuta acceptance kwa strangers. Muonyeshe acceptance, mkubali tena, mpende kuliko ulivyokuwa unampenda mwanzo. He needs you now more than ever, na kaamua kufanya hivyo ili akufosi wewe kumkubali. Ile live was about getting your attention. Yaani hapo Mange amemaanisha hivi, mtoto wa Zari kuja mpaka live kujitangaza kuwa yeye ni shoga ni kwa sababu anataka attention kutoka kwa mama yake, na huenda nyumbani hajakubalika kwa hali aliyokuwa nayo, na ndio maana akaamua aje ajitangaze ili aweze kupata acceptance kutoka kwa strangers. Lakini pia Mange akamwambia kuwa atamdefend Zari kwa hali yoyote ile, na pia azidi kumpenda mtoto wake tena kuliko hata mwanzo alivyokuwa anampenda. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, naongea kama mama watoto wawili wa kiume, bado ni wadogo sana kiasi cha kwamba bado sijajua watakuwaje huko mbeleni. Only thing I know ni kwamba nitakubali na nitawapenda no matter what. I will be a proud mom. Mungu pushilia mbali, nilindie vijana wangu, ila kama wakiwa gai, mimi ni yule mama ambaye nitaandamana barabarani kupigania haki za magai. Mimi ni yule mama wa kutembea kifua mbele, tena nitaua mtu atakaye mbuli mwanangu, yaani nitamlinda mpaka ndugu zake wazani nampenda yeye zaidi, ila ni vile yeye ananihitaji zaidi. Mange anazidi kusema kuwa yeye kama itatokea watoto wake watakuwa magai huko mbeleni, basi atakuwa yule mama ambaye anatembea kifua mbele na kudai haki za magai barabarani, yaani watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Huyu ni Mange Kimambi bwana. Lakini akaendelea kusema hivi, hakuna mwanamke aliyezaa mtoto wa kiume akataka awe gai, ila ndo ishatokea, hakuna la kufanya zaidi ya kuwa mama. Zari, weka ustaa pembeni, mkumbatie mtoto huyo, muhakikishie mapenzi yako ya familia nzima, la sivyo utampoteza. Na umdefend against anyone, fight for him, stop denying his trust. Yeye amepata nguvu ya kujitangaza, wewe unakataa, unamuonyesha picha gani? Hiyo sio mara ya kwanza.
Hii sio mara ya kwanza mtoto huyu wa Zari anajitangaza kuwa yeye ni shoga. Ashawahi kujitangaza mara kibao. Sasa kwa nini Zari akatae wakati mtoto wake kaja live kabisa kujitangaza kuwa yeye ni shoga, anapenda wanaume? Mambo yanazidi kuwa moto. Na akaendelea kusema hivi: yule guy wa Mombasa tena famous, nimemsahau jina na hata nikilikumbuka siliandiki, alishawahi kupost DM zake na mwanao mwaka jana. DM zilikuwa graphic mno, ila nilizipotezea ile story sababu na watoto wa kiume, nikaogopa karma. Makubwa haya mpenzi mtazamaji, kumbe mtoto wa Zari ashawahi kuwa kabisa na mashoga mwaka jana, na Mange Kimambi aliona sema akaamua tu asiposti. Mambo ni pambe tu, lakini Mange akaendelea kusema hivi: Zari mtoto kapata nguvu ya kujitangaza, msapoti, la sivyo ataendelea kutafuta acceptance from strangers na mwisho utampoteza. Stop worrying about what people think and just accept your son and be proud of him. It is hard but that's what being a mother is about. Yaani Mange anamwambia Zari, mkubali tu mwanao, kwa sababu ukiacha kumkubali ndipo ambapo utazidi kumpoteza. Na kama ambavyo nimekuambia kuwa ni ujumbe mrefu sana ambao Mange ameuandika. Akamalizia kwa kusema hivi: na nyie mnaomposti huyo mtoto kumbukeni, he is a minor, hana hata miaka 18. Mngekuwa nchi zingine mngefungwa. Kuweni na roho za ubinadamu. Hili jambo ni zito mno kwa mzazi, haswa haswa wa Kiafrika anaishi Afrika. Kama kuna mtihani Zari kawahi kupitia, huu utakuwa ndo mtihani mkubwa kuliko. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwa wale watu ambao wanamposti huyo mtoto wa Zari aliyejitangaza kuwa ni shoga, anapenda wanaume. Kawaambia kuwa jamani, nyie acheni, kuweni na roho za ubinadamu, kwa sababu huyo ni mtoto hana hata miaka 18, lakini kutwa mnamposti. Huu ni mtihani mkubwa kwa mzazi, tena Zari, na kama ashai kupitia mtihani basi huu ndo utakuwa mtihani wake mzito wa maisha. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi ambayo yanamfariji Zari the Boss Lady kuwa kama mama, proud of him, msapoti tu, mkubali mwanao, utafanyaje tena, ndo ishakuwa. Kwa sababu hata kama ingekuwa ni mimi ni tena ningepigania haki za magari barabarani kabisa, tena kwa kifua mbele. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwa Zari, na kwa hili ni jambo la kwanza kabisa Mange ambalo amelifanya kwa Zari kwa mwaka 2021 kumsapoti Zari na kumtia nguvu katika hiki kipindi ambacho ni kigumu kwa upande wa Zari the Boss Lady. Sasa kwa upande wako wewe unasemaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, na nikuambie tu kama bado huja subscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Kim Media Levels.